Siku ya 35. Kujaribiwa.
Nani kakupiga? Tabiri!
Tutabirie, nani atakaye kupiga tena?
Acheni, acheni nasema. Mleteni mbele ya baraza.
Nenda.
Baraza la wazee na wakuu wa dini walikutana kumjadili Yesu.
Tuambie, wewe ndiye Masihi?
Hata nikiwaambia hamtaniamini, na nikiwauliza swali hamtanijibu. Lakini kuanzia sasa Mwana wa Adamu ataketi mkono wa kuume wa Mungu Mwenyezi.
Tuambie, ndiwe mwana wa Mungu?
Wewe wasema mimi ndiye.
Ni nani amempa mamlaka kusema hayo?
Nini tunahitaji ushahidi zaidi?
Anadai kuwa yeye ni mwana wa
Hatia.
Sisi wenyewe tumesikia yale aliyoyasema.
Tutampeleka kwa Pilato.
Mpelekeni kwa Pilato.
Ndio, tuondoshe.
Mpelekeni kwa Pilato. Tembea.
Wakampeleka mbele ya Pontio Pilato, liwali aliyekuwa katili kuliko watawala wote wa Kirumi, ambaye alikuwa amesulubisha maelfu.
Mnataka nini hapa asubuhi namna hii?
Tulimkuta mtu huyu akipotosha taifa letu.
Amesababisha ghasia katika mnada pale hekaluni.
Je, tumpe adhabu gani?
Au wewe?
Sioni sababu yoyote kumhukumu mtu huyu, sioni.
Tumeona nayo hatia. Anawaambia watu wasilipe kodi kwa Kaisari. Anadai kuwa yeye ndiyo Kristo, mfalme.
Mfalme? Wewe ni mfalme wa Wayahudi?
Wewe wasema.
Alianzia kule Galilaya na sasa amefika huku.
Galilaya? Je, mtu huyu ni Mgalilaya? Ikiwa hivyo, Herode ashughulike naye. Bado yuko Yerusalemu, au sivyo? Mpelekeni kwa Herode.
Wewe unasema kuwa unani? Na hao wafuasi wako ni akina nani? Wengi wanasema waweza kufanya miujiza. Nifanyie mmoja anione.
Bwana wangu amekuwa akiwaharibu watu wetu wote. Eti anajiita mfalme.
Mtu huyu mfalme. Mtukufu. Mchape viboko barabara. Rudisheni kwa Pilato. Hili ndilo jimbo lake.
Ninajifunza nini katika majibu ya Yesu? Ninaweka imani yangu kwa nani?
Ninapokuwa kwenye matatizo? Ninafanya nini wakati mtu anaponitishia katika njia yangu ya maisha?